Namba 20 na ngapi sikumbuki vizuri, lakini kinasema kwamba makamu mwenyekiti, kama mwenyekiti atakuwa hayupo, makamu mwenyekiti atakuwa anakifanya kazi za mwenyekiti hadi hapo mwenyekiti atakapopatikana katika uchaguzi maalum, katika mkutano wa wanachama maalum hauna specific time kwamba baada ya siku 90 kunatakiwa uchaguzi mwingine ufanyike. Kwa hiyo haiko wazi hivyo. Kwa hiyo wakati bado makamu mwenyekiti bado anakaimu kihalali kuwa kaimu mwenyekiti. Sasa masuala mengine ya kusema hiyo nadhani inakuwa out of point.
Sawa.
Jamani kabisa ambalo ningependa liwe ndio la kwanza ni kwamba kama mnakumbuka, kulikuwa na tafrani kidogo hapa wiki mbili zilizopita kuhusiana na mkutano wa matawi, lakini niseme kwamba ulifanyika salama. Nafikiri taarifa yake itatolewa na mhusika ambaye atakuja baada ya mimi kumaliza hapa. Lakini niseme tu kwa ujumla kwamba katika kikao cha tarehe 3 mwezi wa kwanza, ilikuwa siku ya Jumatano, kikao kati ya serikali kwa maana baraza la michezo, wazee au wanachama wa klabu ya Yanga, viongozi wa IDFA na viongozi wa DRFA na kamati ya utendaji ya Yanga ilikutana, walifanya mkutano kuweza kujua mustakabali wa klabu ya Yanga. Na niseme kwamba ule mkutano kama sisi kama kamati ya utendaji tulikuwa tumealikwa kwa maana ya kwenda kusikiliza tumeitiwa nini, tulikuwa tujui, lakini kulikuwa na baadhi ya wanachama ambao walikuwa wamekwenda pale kutaka kwa malalamiko fulani ambao walikuwa nayo wakawa wamewasilisha pale. Sasa sisi tukawa tumeitwa kwa ajili ya kuprove kile kitu ambacho kilikuwa kimezungumzwa pale. Sasa niseme kwamba sisi tulitikia wito na tulikuwa tujui kwamba kitu gani kinatakiwa kutoka kwetu. Kwa hiyo tukahudhuria mkutano. Kwa hiyo mkutano ulifanyika tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka huu 2018. Nianze kwa kusema kwamba ule mkutano kusema kweli jinsi ulikuwa umeanza ni kwamba wakati tunafika kulikuwa hakuna sura nzuri ya uelewano kati ya wanachama na uongozi ambao ulikuwepo. Ilifikia wakati kwamba mwenyekiti, kaimu mwenyekiti anawasalimia wajumbe wanachama wakashindwa kumpa mkono. Kwa hiyo ikaonekana kama kuna ugomvi ambao hauna maana yote. Lakini kwa busara ambazo za kikao, mwenyekiti wa kikao kile alikuwa ndio katibu mkuu wa baraza la michezo kwa niaba ya serikali, alikiendesha vizuri kikao, na baada ya kutoa nasaha zake, of course kulikuwa kuna concern kutoka kwa baadhi ya wanachama, na lilipokuja swala la kujibu, basi mwenyekiti akawa amezungumza, na yalikuwa amezungumzwa pale tuliasiwa sisi kwamba tusizungumze kitu chochote hadi yeye mwenyewe katibu mkuu aliyoitisha ule mkutano atoe kauli kitu gani kilizungumzwa pale. Na ndio maana tulipotoka pale hakuwa chochote kilichokuwa kimezungumzwa. Na sisi pia tukategemea kauli yake atazungumza kitu gani, lakini majuzi tumepata barua pia kutoka kwake ikituruhusu sasa sisi kuzungumza yale yote ambayo alikuwa amezungumza kwenye ule mkutano, kwa maana kutoa public. Sasa nianze kwa kusema kwamba kulikuwa na concern ya wanachama wakidai kwamba uongozi uliokuwepo madarakani hauko kihalali, lakini kwa mujibu wa kikao kile na kwa mujibu wa taarifa ya viongozi waliotoa ni kwamba viongozi waliokuwepo madarakani waliingia kihalali, na kadi ambazo zilitumika kwa ajili ya wanachama kuingia kupiga kura kwa uongozi huu zilikuwa kadi ni halali ambazo zilikubalika katika jopo lote la waliokuwa wanasimamia uchaguzi. Sasa uongozi ukasema kwamba wao hawana tatizo na kuziba nafasi yoyote ambayo iko wazi, kwa maana kwamba mwenyekiti wetu kama mnakumbuka alikuwa amejiuzuru kutokana na matatizo yake yaliyomkuta, na bado hajapata ile ridhaa ya wanachama, kwa sababu baada ya kutoa taarifa ile, sisi kama uongozi tulipokea tukaipeleka kwenye matawi, umoja wa matawi. Kama mnavyofahamu, matawi ni mkutano ambao unahusisha wawakilishi wa wanachama wote kwenye matawi yote, kwa maana kwamba viongozi wa matawi wapo kihalali na wao wana tamko lao linawakilisha wanachama wengi. Kwa hiyo mkutano ulikuwa ni halali, kwa hiyo ukaendelea kufanyika, lakini sasa tatizo likajitokeza kwamba kadi zilizotumika sio.
Lakini kadi ambazo baada ya kuonekana kwamba ni kweli zikakubalika zitumike, na kuna baadhi ya barua ambazo zimetoka zimetolewa na baadhi ya waliokuwa wamekataa, zimeonekana zimetumika, kwa hiyo zikawa zinaendelea na zitatumika hadi hapo uchaguzi utakapokuwa umefanyika. Sasa uongozi ulisema kwamba hauna kikwazo na swala la kuitisha uchaguzi. Wao wako tayari hata kesho uchaguzi ufanyike, kama ni kuziba nafasi ya mtu mmoja ama kama wanaona kama labda kuna udhaifu katika mchakato mzima uliofanyika. Jana tumepata barua rasmi ya kusimamishwa ama kufungiwa mchezaji Chirwa. Hatukatai adhabu ambayo ilikuwa imetolewa na tunaheshimu maamuzi yote yalikuwa yametolewa, lakini concern yetu kubwa ni kwamba ule muda wa kusikiliza au muda ambao unatakiwa kutolewa kwa maamuzi kama haya umechelewa sana. Sasa tuchukulie kwa mfano mechi tungecheza juma, hiyo mechi ya mwisho ambayo tumecheza mwanzo tumepoteza, tungemchezesha Chirwa, alafu leo inakuja barua kwamba amefungiwa. Ile mechi kama sisi tungekuwa tupata ushindi ingechukuliwaje? Kwa hiyo kungekuwa kuna kama utata kidogo. Kwa hiyo naomba kwamba hatuzikatai hizi taratibu zao zifuate kanuni kama zilivyo, lakini ziende na wakati, kwa sababu sasa hivi ishapita muda mrefu na wote tunatambua kwamba kunakuwa na kamati ya saa 72 au labda na kamati ya nidhamu ziko tofauti, lakini maamuzi yanachukua muda mrefu sana kiasi kwamba hayaendi vizuri kwa mujibu wa taratibu zinazotakiwa zifanyike. Kwa hiyo natakiwa kwa haraka zaidi ili taarifa zitolewe na watu waweze kuchukua maamuzi yale ambayo yanatakiwa yachukuliwe, kuliko kwamba unangojea sasa maamuzi yanachelewa, mchezaji kachecheza, baadaye yanakuja maamuzi kwamba point 3 zinyang'anywe kwa sababu alimcheza mchezaji ambaye si halali. Kwa hiyo ni vizuri taarifa kama hizi zinapokuwa zinatoka ni kwamba, au kama kuna ushahidi wowote, basi haraka zifanyike ili watu waweze kupata kwa muda unaotakiwa. Sasa kweli inawezekana Chirwa ali attempt, lakini ukiangalia ni kweli Chirwa, ukiangalia katika ile clip ni kwamba alikuwa ametokana na kushikwa, kuzuiwa. Sasa katika kujinasua kutoka, pengine alionyesha dalili kama anafanya elbow, kwa hiyo ikaonekana ni kosa, lakini kwa kuwa imeonekana hivyo na picha inaonekana hivyo, basi hatuwezi kupinga. Sisi tunakubaliana na adhabu ya mechi 3 na faini ambayo ametozwa. Kwa hiyo concern yetu sisi tu ni kwamba tunaomba hizi hatua kama hizi zije mapema, zije kwa haraka ili kusilete mtafaruku baada ya muda kama utakuwa umepita. Swala lingine la tatu niseme tuna mashindano ya Confederations ambayo yataanza nadhani wiki ya pili ya mwezi ujao, Champions League katika, of course kwenye sio Confederation Cup, ni sisi tunacheza Champions League. Kwa hiyo tutacheza nafikiri tarehe, tumeconfirm tayari Yanga tutacheza siku ya Jumamosi tarehe 10 saa 10 kamili. Uwanja utakuwa wa Taifa, uwanja mkubwa. Kwa hiyo ndio tumeshachagua na tumesha confirm. Tunachosubiri ni muda na tarehe na harakati nyingine. Budget kamili iko kwenye maandalizi, itakapokuwa tayari itatolewa, kwa sababu tutakuwa tuna mechi ya kwanza tunaanzia nyumbani na mechi ya pili tutakwenda kucheza ugenini Mahe kwenye visiwa vya Seychelles. Naamini kwamba tutafanya vizuri. Najua kwamba mpira wa visiwani kidogo sasa hivi umepanda juu, lakini Yanga ni brand kubwa.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita, lakini Johni ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.